Sambamba na hilo, ninawashukuru sana Watanzania walioendelea na wanaoendelea kumchangia Saidi kupitia namba ambayo mnaitangaza. Na mimi niliona nisiishie kwenye milioni 10. Tunatamani Saidi arudi kwenye saluni, awe na mradi wake, aweze kuendeleza mambo yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huu mchango utasaidia kuongeza mtaji katika ile biashara ambayo ataifanya.
Sawa sawa.
Lakini nikawa nawaza Saidi wakati mwingine anaweza akachoka, ataendaje huko anakotaka kwenda? Nikawaza kuziko biashara zingine ambazo usimamizi wake sio mgumu sana kama saluni, ikiwepo biashara ya bodaboda. Kwa naomba nichukue fursa hii kumwambia ndugu yangu Saidi, nimefanikiwa kufanikisha kupata bodaboda ambayo itakuwa ni miongoni mwa miradi utakayokuwa nayo. Moja, nimepata bodaboda mbili, maana ya pikipiki mbili kutoka kwa ndugu zetu wa TSN. Nimewatafuta asubuhi wakaniambia wako tayari na wamefarijika mimi kuwashirikisha, na wao wanaliunga mkono kumpatia ndugu yetu bodaboda Saidi. Lakini pia nikawatafuta ndugu zetu wengine wa Choteki, nikaomba kwa sababu wao Choteki tunashirikiana nao kwenye upande wa uratibu wa mambo ya pikipiki katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, nao wamenipatia pikipiki moja. Lakini pia nikatafuta ndugu zetu wengine ambao nao wakasema wako tayari, lakini wao wakasema mkuu, sisi tunakuchangia wewe, wewe utajua. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu yangu Saidi, nimekupatia pikipiki 5 ambazo itakuwa ni mradi wako. Utakuwa na watu watano ambao watafanya hiyo kazi kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Sambamba na hilo, nikafikiria kitu kingine tena. Nikaona ni vyema nitafute bajaji. Kwa hiyo furaha kukwambia ndugu yangu Saidi, nimepata bajaji mbili
Bwana.
ambazo bajaji hizi nimeziomba kwa ndugu yangu anaitwa Adam J, ambaye kiongozi wa mabola duniani. Nimewasiliana naye na leo asubuhi niliongea nao jana jioni, leo asubuhi akaniambia mkuu, kwa neno lako tuko tayari kuchangia. Kwa hiyo tayari wameshaagiza na zimeshaenda kununuliwa, na kesho inshallah Mwenyezi Mungu akipenda watanikabidhi, ambao na wewe Saidi tutakuwa tuko pamoja. Kwa hiyo tutakuwa na bajaji mbili.
Nashukuru sana
Kwa hiyo utakuwa na pikipiki 5 pamoja na bajaji mbili. Lakini ndoto yako kubwa ambayo siku zote imemsumbua kila mtu, Saidi anakaa wapi?
Ni kweli.
Na ndio maumivu yamekuwa makubwa. Na kila mmoja akipiga mahesabu ni kwamba pamoja na biashara, mpaka biashara itakapochanganya ndio Saidi apate kiwanja. Na ukiangalia kwenye mji wetu viwanja vina thamani ya juu sana. Vinginevyo utaenda Mabwepande na ukitafuta siku ya mita 1500 si chini ya milioni 20. Kwa hiyo bado utakuwa uko nje ya mji na shughuli zako za kibiashara nyingi zinafanyika katikati ya mji. Kwa hiyo nimekuwa ni moja ya jambo ambalo tangu siku hiyo ulipoondoka ofisini ulilisema, na mimi nikabaki moyoni mwangu nikimlilia Mungu anipe nafasi ya kufanikisha ndoto yako. Kwa nao furaha ndugu yangu Saidi kukwambia na kuwataarifu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tumempata mdau ambaye amekubali ombi nililompatia la kumnunulia nyumba ndugu yetu Saidi.
Bwana.
Kwa hiyo Saidi, na nimewaambia hiyo nyumba isinunuliwe nje ya mji.
Saidi.
Wasikupeleke Mabwepande, wasikupeleke Bunju, wasikupeleke Mbagala, Gongo la Mboto. Nataka ukae maeneo yale yale uliyoyazoea. Manake kama ni Tabata unakuja Buguruni, utatafuta Mwenge au Sinza, maeneo haya haya ambayo wewe umezoea na watu wamezoea kukuona. Kwa ndugu zetu wa GSM wamekubali kununua nyumba kwa ajili ya kumuunga mkono na kumpa mazingira mazuri ndugu yangu Saidi. Haya ndio Mungu aliyetaka uyapate na haya ndio Mungu aliyokusudia, na imani mapenzi ya Mungu ataendelea kutimiza na furaha ya Bwana itaendelea kutawala ndani ya maisha yako.
Amina.
Asanteni sana.
Mbona sasa mheshimiwa kama umenimaliza kila kitu yani?
Naona sasa umesimama sasa.
Naomba tumpe nafasi Saidi azungumze kwa
mama.
Yeah.
sababu ya time pia.
Yeah. Hapo hapo.
Mimi kiukweli najisikia hadi kulia.
Nimesimama, niko na babangu, kaka yangu, japo tuko sawa, niko na mheshimiwa wangu, mkuu wa mkoa wangu. Cha kwanza namshukuru sana, amenipigania kwa kila hali, amenipigania kwa kila hali. Yaani mimi sio mwananchi wake, mimi ni ndugu yake kabisa, kwa jinsi ambavyo alivyojitolea kwake, yaani kwangu mimi amejitolea sana, na ni mtu ambaye siku zote huwa mkuu wa mkoa wangu nampa respect sana, namshukuru sana. Na nilisema siku ile tuko ofisini kwake, Kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa nisema nitakusa, yani jina lako nitalitaja mpaka siku yangu ya kufa, na kisha nitataja jina lako kwamba wewe ni mtu bora sana kwangu mimi. Nilikuwa nalia siku ile, hapa nazungumza tu sili, ila siku ile nilikuwa nalia, nilishindwa kujizuia, sababu kuona mtu anatoa mchozi kwa sababu ya mwananchi wake na akasikia habari, hakuchelewa, amekuja, niliumia sana. Hivi leo namshukuru sana kwa kila kitu alichonitendea, nashukuru. Sina cha kumlipa, nachomwombea dua, kesho kesho kutwa nisikie tena amekuwa waziri.
Amin.
Nashukuru sana, na namuombea sana dua.
Amin.
Na watu sihitaji na wasahau sana. Clouds si watu wa kuwasahau mimi, ni watu ambao wamenisaidia sana, yani ni media ambayo mimi naiheshimu sana. Hata leo, yani siku zote ninapopiga simu na mimi, hii kwanza lazima mheshimiwa wangu ajue, watu wa pili anataka Clouds pia wajue. Siwezi ukaja ukaniuliza maswali au ukanipigia simu, bwana kuna safari atakiwa tukusaidie, sisi twende wapi? Mpigie mheshimiwa wangu ajue, kwa sababu ni baba yangu, ni kaka yangu, ni mheshimiwa wangu. Alafu hiyo taarifa pia wapelekee Clouds. Kuna da Husna, kuna Dagea ambaye hayupo, kwa sababu hao watu wamenitolea mchozi mimi kwa jinsi ambavyo nimeumia, matukio yaliyonitokea, wote wametoa mchozi.
Sawa. Saidi, tunakushukuru sana. Tunajua una mengi ya shukrani zako zimefika, kwa bahati mbaya pia time haituruhusu. Kwa hiyo jibu ambalo tunaondoka nalo ni kwamba una bodaboda 5, bajaji 2 pamoja na ahadi ya nyumba. Maeneo gani Saidi ungependa nyumba yako inunuliwe?
Nilikuwa napendelea sana Tabata, maana ni yani toka 99 niko kule, maisha yangu yote yani kule Tabata.
Asante sana.
Dahu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana. Tunashukuru kwa sababu hili lilipofika kwenye Leo Tena tulilileta kwako kama mkuu wa mkoa. Siku ya kwanza kabisa ulilipokea vizuri, na sio tu kupokea, na kwa uharaka. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo mimi kwa niaba ya Leo Tena naomba nikupongeze kwa sababu ya uharaka wa kupokea jambo. Si kwamba mambo hayafiki kwa baadhi ya viongozi na support ambazo watu wanaomba, lakini uharaka wa kulichukulia lile jambo pia. Unakuta watu wana mambo mengi wameyapokea, lakini utekelezaji wake unakuwa kidogo mzito. Kwa hiyo siku ya kwanza kabisa wakati tumemfahamisha mheshimiwa, alilipokea na akasema nitalifanyia kazi hapo hapo. Ni swala ambalo analifanyia kazi sio tu kwa sababu ya sijui Saidi au vyombo vya habari vina nini, hapana, amekuwa akilifuatilia ile binafsi kabisa, muda wote tukiwasiliana kujua tunafanyaje mpaka jambo likamilike. Sisi tunaomba tukushukuru sana na shukrani za dhati kabisa kutoka kwa wapenzi wa Leo Tena ambao na wenyewe wamekuwa wakituma message mara nyingi sana na kukushukuru sana juu ya hatua hii ambayo tumefikia. Naamini baada ya hapa tutahakikisha mpaka siku ambayo anakabidhiwa nyumba yake tutakuwepo pamoja, Watanzania waweze kuiona kupitia Clouds TV, kupitia social network zetu pamoja na Clouds FM Radio. Shukrani sana. Lakini vile vile Saidi ulimtaja moja kati ya shabiki wako, mtu wako ambao umemnyoa sana, Bwana Mboto.
Surprise ambao umemnyoa sana unasema.
Sawa.
Tunashukuru Mboto amefika hapa, yuko hapo.
Wote wamefika.
Amefika Mboto. Labda Mboto mshike mkono msalimie haraka haraka kwa sababu time pia imekwenda.
Nashukuru sana.
Yes.
Nakushukuru dada. Shwari kabisa.
Pamoja.
Kwema kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari.
Sawa.
Siku ya mwisho tumekutana tukiwa vizuri lakini nishaumia.
Usijali.
Nakushukuru.
Tumeshukuru sana Mboto kwa kujitokeza baada ya kukuita na wewe kuweza kufika vile vile.
Nashukuru sana.
Mengine zaidi tunakwenda chini kwenye lunch, tutapiga picha na mambo mengine. Nafikiri Saidi unaondoka sasa hivi unafurahi, unacheka kabisa.
Nafurahi, ila kuna kitu nataka nikiseme.
Ndio.
Mheshimiwa wangu, mkuu wa mkoa wangu, sio kwamba anavyonipatia hivi ndio nimsahau yeye. Napenda simu yangu kila anapoiona, hata kama najua hapokei, kuna muda yuko busy. Ila kuna muda nataka niwasiliane naye. Si kwamba kwa sababu nina shida. Hapana. Kwa sababu ni vigumu. Kwa sababu Clouds, kwa sababu kumsahau mheshimiwa wangu ni ngumu sana.
Ni vigumu sana.
Kumsahau Diamond pia kumsahau, siwezi kumsahau, ni ngumu sana, na wengine wote walionisaidia. Na nawashukuru pia. Nawashukuru pia Tanzania wote.
Watanzania wote kwa ujumla.
Nawashukuru pia.
Haya, asante sana.
Media zote pia nazishukuru sana.
Asante.